Wapi
Tuna hao watu waondoke kwa uwanja tafadhali.
Auntie Sheila,
Tunataka kila kitu kiwe hewani hapa.
Na Janeti, wapi Nyanya Agnes,
Habari za saa 1 tutakuwa tunapata hii harusi live huko, kama uko na TV nyumbani.
wapi Nyanya Lois, Kaza pia.
Mnanenani mliokala mkinena, milomo futu rero kamna jambo lisilo na mwisho. Hakuna jambo lisilo, hakuna jambo lisilo, hakuna, hakuna jambo lisilo na mwisho. Mwacheni masika aringe na vigelegele apige, hakuna, hakuna jambo lisilo na mwisho.
Ndana Mystic Tunes Band, wapi producer Branto, SBM Production,
Manangalangala makamangalangala sena.
Cheza, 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 wajua kucheza wewe,
Cheza. Anacheza vizuri wewe.
Aiko, aiko masika,
Jamani, harusi tunayo hatuna? Wapi vigelegele?
Msichana kuvumilia atakuwa sani
Ukiwa ndani ya Yesu Kristo jamani ni raha.
Babaye.
Vijana wa Yesu, watoto wa Yesu.
Msichana kuvumilia atakuwa sani mame.
Naona wajukuu uko mbele, wajukuu hao.
Babaye asenani utulivu. Mnanenani mliokala mkinena, milomo futu rero kamnara kunena. Pigani jerejere mana masika yunenda, kisha mwimbe hakuna jambo.
Tafadhali. Tunataka tuone vizuri hapa wale wenye simu tafadhali.
Na Chareti
Wale security wako wapi? Inabidi wekwe police case.
Na wakaza pia.
Nane nani mliokana mkinena, milomo futu rero kamnara kunena, pigani jere jere mana masika yunenda, kisha mpe hakuna
We have ama we have not. Wenye wivu wafanye nini? Hakuna. Jamani, amependeza ama hajapendeza?
Wapi producer Branto?
Yamala kumone. Naye wamtesa MWAURA we kapindi limoro kamalala. Mama Zegeda, mama cheza, ni siku yako mama hiyo. Niachilie. Cheza, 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 cheza. Anza tena, anza tena, anza tena jamani. Harusi tunayo tuna. Jamani, harusi tunayo tuna. Haya, tunaendelea na harusi. Bibi harusi ndio huyo akiwa yuko uwanjani. Tunapatia muda wake kabisa. Haya, tunampeleka polepole pale.
Msichana kuvumilia
Tunampeleka polepole jamani, peleke polepole kwa tenti pale.
za babaye asenani mrembo. Msichana kuvumilia atakuwa ni mume kupata radhi za babaye asenani mrembo.
Bwana asifiwe sana. Kweli kusimama hapa si rahisi, Mungu pekee ndiye ananiweza kuniwezesha. Siku ya leo ni siku ambayo ni siku ya raha, ni siku ya maajabu, siku nzuri kwa wote walio mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Nimesimama kwa masaa machache, muda mchache huu, ni kwamba niko tayari kumbariki msichana wangu huyu Ebo Masika. Bwana asifiwe. Ndugu zake pamoja nami. Bwana asifiwe. Nilimpenda lakini alipendwa mahali kwingine pia. Na neno linasema ya kwamba ukipendwa penda, utakuja wakati pendwe, pende usipendwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru kwa sababu nimemzaa na nikamlea vizuri katika Bwana. Ameutunza ujana wake na usichana wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namkasa kwa jina la Yesu.
Harusi kwa mzee.
Akubariki. Uendapo mahali fulani, mimi sikujui, lakini wewe ni tayari kwamba ukaishi mahali kule. Ninazoziomba kwako ni baraka za Mungu zikawe pamoja na wewe. Uondokapo mahali hapa, nasi pia utuachie neema na baraka ziwe pamoja nasi. Hivyo nasema ya kwamba milima kwa milima haiwezi kuonana, lakini wanadamu huonana. Kule si mbali hivyo ya kwamba mimi ama sisi hatutaweza kufika kule. Mmetuanzia njia na sisi pia tutafika huko. Baraka za Mungu Baba zikae nawe daima. Baraka za Mungu Baba zikae nawe daima. Asante Yesu. Msichana huyu nilimzaa akiwa ni msichana wangu wa kwanza ama ni mtoto wangu wa kwanza katika tumbo hili. Ingawa kulipitia na matatizo, lakini Mungu amemsaidia ama amenisaidia, ndiposa nikaita jina hili Mungu anaweza. Na kweli anaweza mpaka siku ya leo ameyatenda hayo kwa uwezo wake huyo Mungu. Mungu azidi kutubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliuliza ni mgeni kutoka wapi, akaniambia ya kwamba ni mgeni kutoka huko Limuru na ni Mkikuyu, na ikizidi basi akija ni kwamba huyo ndiye atakayekuwa wangu wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa, lakini uwezo wa Mungu ni wa ajabu. Hayo yote haikufua dafu na kushangaa kwangu na kuzubaa kwangu, lakini pia nikasema mapenzi ya Mungu na yawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ikafika, ni kweli akamleta, na najua ya kwamba nikisimama mahali hapa si mwingine ila ni huyu.
Ni yupi, ni yupi?
Basi baba yangu wewe Kuanzia siku ya leo nasema ya kwamba utamchukua msichana wangu huyu, na ninaomba ni baraka tu zikamiminike mkiwa wawili hadi mkiongezeka kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Baba sasa. Hasa hasa hasa.
Ninasema Mungu wa amani azidi kubariki maisha yenu na mambo yenu yote. Mungu abariki, naye Mungu akazidi kuwa pamoja nanyi.
Nisiwe na mengi, mtoto wangu Ebo. Hili jina lilinishangaza wakati nitaje hilo jina wakati amezaliwa. Katika watoto wangu wote ambao nimewazaa, huyu ilikuwa ya ajabu kwa sababu niliruhusika pale alipokuwa ni mchanga, amezaliwa tu nikapiga picha na ndio wake. So mama, unaenda kule, utaenda kule, sijui nasikia kuna milima mikubwa, tena baridi ni mawingu yameshika hata udongo kule, baridi sana sana. Nimesikia katika Kenya hiyo basi ndio baridi sana, lakini ulichagua huko, ulipenda. Sina budi kuambia na kukuombea kwamba Mungu akawe pamoja nawe. Na unapotoka huku sasa, huku kuna mahamri, kule kuna maandazi, huku kuna chapati, kule kuna chapo. Tukisema viazi hapa, kule nasema waru. Mama, hayo yote enda. Nataka mkija hapa iwe ni baraka, si mwende mkapigane makonde huko alafu kuja hapa baba huyu, sitaki hiyo.
Yes. We. Ndoa.
Taka vile ambavyo nimesimama sijaenda huko, wewe nao ukajitunze na ukaweze kuishi maisha ya kule vizuri. Hiyo daraja, unajua ni daraja sasa. Wamefanya watu wa kule, wamefanya hapa kuwa mji wao wa pili, kuvuka kwenda ng'ambo ya pili baharini. Ni wewe na MWAURA wamepata mji wa pili. Kwa hivyo ni wewe ukatunze watu wa kule, tunze watu kule na ukapende watu kule, penda kazi za kule na kila kitu kule. Huku weka kwanza, weka kwanza. Basi naweza kunena mengi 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 mengi. Siku hii siku ya baraka, hata kama nyakati hizo ilikuwa ikitumika kwa nyakati za wakoo wa baba huko chini wakitumia katika miungu, mimi situmii miungu, na nena kwa jina la Bwana. Na hii ni mfano wa kwamba ninyi siku hii umati huu ambao umekusanyika hapa na kata hii, kama mmeenda mgongano, hebu kumbukeni hiyo kwamba tumeenda pale, tumebarikiwa pale, itakuwa ukumbusho. Kitabu kile cha Yohana 14.
Wase. Wapi vigelegele jamani? Ana haswa baraka hizo jamani. Yes. Vinahama.
Dadi,
Haya mkomo.
dadi, hii
Kwa kukubana ni muru.
hati ni mila. Wale wa mila wanachanganya kweli maneno yao, lakini kama nilivyonena, mimi nayafanya haya na amani ile ambayo kwa Mungu. Nataka hili liwe ni agano kwenu.
Mkisha kuwa mnapatana, mpatane. Kama kuna mambo yameenda kombo, Biblia ni kioo. Kumbukeni sana sana maneno ya Mungu. Ikumbukeni siku hii, kazi zenu zikabarikiwe na mibaraka. Kuna wimbo naimba, nyumba yenu na ibariki, meza yenu na ibariki, na izungukwe nazo baraka. Meza yenu na izungukwe nazo baraka. Meza yenu na izungukwe
Wapi vigelegele jamani?
baraka. Naweza kunena mpaka kesho mimi hapa, kazi ya utumishi, lakini isiende mbali. Wache
Ahaswe haswe haswe MWAURA.
Amani na richira, amani na richira, lewa ni baba, lewa ni baba, lewa ni baba, lewa ni baba, ya kihuma, ya kihuma, endani duniani.
Aposto tayarisha. Wapi vigelegele jamani? Asante. Huyo ni baba huyo.
Habari zenu.
Nzuri nzuri.
Kama mlivyosikia, mimi ndio mjomba wa Abel na nimesimama hapa kwa niaba ya wajomba wote wa Abel. Ningependa kupeana shukurani zangu na kumshukuru Mungu kwa kumlinda mtoto huyu mpaka sasa ametualika hapa kwa harusi yake ya pili. Tunasema ni asante. Mungu azidi kukubariki. Zile baraka zote ulizomiminiwa na babako na mamako ziwe kwako, na tunaomba ukazidi kuendelea hivyo, umheshimu bwanako, maana wewe ndio uliyemleta hapa nyumbani tukamjua, na wewe ndio uliyemchagua. Tunaomba ukazidi kumheshimu na umuenzi kama bwanako, manake si rafiki yako tena. Tunaomba kuanzia leo vile unageuza maisha, utaenda huko, umeacha babako, ndugu zako, mamako na hata marafiki pia. Kule pia kuna mama zako, utapata ndugu zako kule na bwanako. Maisha yataendelea, na naomba nikubariki.
Amen. Pigeni makofi jomba. Jomba ana mambo mengi huyu.
Bamkwe,
Haya bamkwe.
bamkwe,
Naam.
mbona hataki kusema?
Toka Limuru.
Bamkwe,
Naam. Wazi.
umesikia? Bamkwe,
Naam. Huyu bamkwe.
mimi nashukuru mtoto yule, chombo chema. Na nafikiri ulimuona mpaka wewe mwenyewe ukasema huyu ndio mke. Tafadhali mtunze. Bibi kutunzwa, si wa kuchezea. Na vile umeamua, hiyo umeamua kuanzia hapa mpaka mbinguni. Mnapofunga hii maisha iwe mpaka mwisho, kufa na kuzikana. Hayo machache nitashukuru na nitasema asante sana kwa mambo yote uliyofanya.
Gelegele vigelegele kwa bamkwe. Amen.
Nasalimu wapendwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nashukuru Mungu siku hii ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa sababu ya mtoto wangu nilimlea kwa shida na raha. Bwana asifiwe.
Amen.
Imefika
Amen.
na tunafurahi sote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo naachilia baraka za mtoto wangu huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto wangu huyu abebe baraka zote za Mungu juu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Anapofika kule Umuru, Bwana akazidi kuachilia baraka ndani ya nyumba tele tele. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuachilia amani zote na baraka zote za Mungu.
Shangazi ongea kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasina mengi.
Kutoka Limuru. Si Uhuru Kenyatta, Limuru. Huyo ni shangazi. Haya, baraka ndio hizo jamani. Pigeni vigelegele jamani, baraka za shangazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Elekea upande wa baba.
Ndio.
Baba, la Bwana lipewe sifa kwa upendo wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakushukuru kwa kufika mahali hapa. Tunasema ni asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakupa msichana wangu huyu mzuri sana, na ninakupa mikono miwili.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unamchukua kwa raha, na ninakuomba ukifika kule, kuna mambo mengi huwa yanapitia ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Mnapokosana, najua hamwezi kuishi bila kukosana. Na kuachia kwa usalama na baraka teletele mwanangu, zikazidi kumiminika ndani ya nyumba, ndani ya Umuru wote, taa likazidi kung'ara nyumbani mpaka nje.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kosana baba mwanangu, si mmekosana, awe mbwa, we ng'ombe, sijui nini, ninakataa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Asifiwe.
Amen.
Ninaachilia baraka siku hii ya leo, na ukienda kule uzidi kuikumbuka hii siku hii ya leo.
Achilia.
Bwana asifiwe.
Ndio, ndio. Amen. Haya. Apewe baraka. Wapi vigelegele? Haya, haya. Tena. Haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni hayo machache, Mungu awabariki.
Amina.
Wenzangu, baraka zikaze kumiminika.
Ukitaka kusimama kucheza, simama tu ucheze. Mahali ulipo unaweza ukasimama ukacheza tu, simama tu.
Furaha yangu harusi imetimia, huyu ndiye wangu moyo ulomchagua, ishe dhahabu pete yangu ikulia, ni zawadi yangu aliyotutendea, tutayasitiri aliyotu leo hadharani twalitangaza pendo letu. Mikono juu, mikono juu, gelegele bye.
Haya, wale kutoka pale kwa Matela wanaitwa timu kucheza.
I got you like boss. I don't know you where you going. My business is my loss. Something like that sorry. Baby, wewe yangu umenishika pabaya, usimanya niheneze kana na uwe baby,
Kuna wale
And Miss Teacher, Teacher, Teacher Masika, Teacher, Teacher, I love you. Teacher Masika, Teacher.
Babies, good children.
Good teacher.
so tuwapigie makofi jamani. So watamisi mwalimu wao. Mungu lakini atawasaidia. Watamisi. Na kuna ule mwakilishi ambaye amepangwa kwa upande wa kukata keki, sio mwingine ni Linda. Kwa hivyo Linda, welcome. Wale vijana, hakuna vijana hapa nyumbani. Hao watoto si wangekwa huko kando tafadhali. Vijana hapa nyumbani, hakuna vijana hapa. Hakuna vijana hapa nyumbani. Tunataka hawa bibi harusi na bwana harusi wabaki peke, kila mmoja awaone. Nataka hawa watoto waondoke wote. Hakuna mtoto kukaa kwenye kiti hapo. Waondoke. Watoto wakae kando kabisa. Hatuwezi fanya jambo lolote mpaka wakae kando wote.
Tumemletea zawadi ya keki dada yetu Masika. We want to say congratulations to you, Sister Masika, for this step that you have taken, and we wish you all the best in your life. We love you. I'm going to welcome Nelly, who is going to take us through the other session.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Harusi tunayo ama hatuna? Okay, sisi kama marafiki tuliamua tu congratulate Abi na zawadi kidogo ambayo ni ya keki. Mbele yake is work of your friends, uko na marafiki. Yes, hata ukienda huko najua utatafuta wengine lakini usitusahau. Okay. Tutafungua hizi keki. Msimlishe bwana, mara mpaka kesho. Hawasikii jamani. Haya, nitakata keki. Jamani, hakuna stima, stima imepotea. Bakata keki.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kata keki. Kata, kata, kata keki. Kata. Ebol kata keki. Kata. Oh, kata keki. Ebol kata keki. Amen. Kata keki. Mbona muimbi na kama muimbi hamtapata keki. Kata keki. Kata. Imbeni sana na nguvu. Kata keki. Sasa mtapata keki sasa. Imbeni na nguvu. Kata keki. Kata keki. Kata, kata, kata. Kata keki. Kata.
Ebol kata keki. Kata, kata, kata. Sasa unaanza kumlisha nani?
Sisi kama marafiki venye tumewaambia, tulimpea Masika zawadi ya keki. So sisi kama marafiki bado ndio tutawalisha marafiki wetu. Linda.
Amen. Amen. Haya ni kipindi cha keki sasa. Alafu tu tutakuwa na neno la shukrani.
Hii keki sasa.
Sure. Yes. Haya, keki ndio inaendelea. Alafu tutaenda kwa wazazi, si ndio? Wazazi.